Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Я хочу вас поблагодарить за ваши усилия посреднические, за предоставление площадки турецкой.
Rais wa Urusi Vladimir Putin akutana na viongozi wa Uturuki na Iran mjini Teheran, ikiwa ni ziara yake ya pili nje ya nchi hiyo tangu alipoanzisha mashambulizi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka huu. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amwondoa mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo Simon Sirro, na Camillus Wambura ndiye mkuu mpya wa polisi Tanzania. Na katika gumzo asubuhi ya leo, pamoja na mambo mengine, tunaangazia namna wagombea walivyoutumia mdahalo kunadi sera zao. Je, waliitumia vyema fursa hiyo?
Mpangilio huu umekuwa mzuri sana kwa sababu tumeweza kuzungumza na kuweza kugusia mambo ya manifesto na kugusia mambo ile wanaopiga kura wamekuwa wakiwazia sana.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Urusi Vladimir Putin amechukua hatua ya kuondoa hofu ya Ulaya kuhusu utegemezi wa gesi ya Urusi. Akizungumza mjini Tehran, Putin amesema kampuni ya nishati ya Urusi Gazprom itatimiza mikataba yake yote. Hata hivyo, Urusi tayari imekata usambazaji wa gesi katika mataifa kadhaa ya Umoja wa Ulaya. Hii leo Jumatano, tume ya Ulaya inatarajiwa kuweka mapendekezo kwa wanachama wa umoja huo kupunguza matumizi yao ya gesi hadi asilimia 15. Mkuu wa shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani Petteri Taalas ameonya kwamba ongezeko la joto kama lile linalokumba magharibi mwa bara la Ulaya kwa sasa, kwamba hali hiyo huenda ikadumu hadi miaka ya 2060. Esther Luambano na maelezo.
Mkuu wa shirika hilo la hali ya hewa duniani Petteri Taalas amesema hali hiyo itashuhudiwa hata kukichukuliwa hatua za kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Shirika hilo la WMO pia limesema kwamba joto linaloongezeka huenda likasababisha vifo vingi miongoni mwa wazee na walio na magonjwa mengine sugu ya kiafya. Wakati huo huo, wanasayansi wa Ulaya wamesema ongezeko la joto linasababisha viwango vya juu mno vya mvuke unaotoka ardhini na kuongeza tishio la matatizo ya kupumua, moyo na mishipa. Onyo hilo linakuja huku Uingereza ikirekodi viwango vya joto vya juu zaidi vinavyofika nyuzi 40.
Serikali ya Niger imesema watu wanane wamefariki kutokana na mafuriko na mvua kubwa iliyoonyesha kusini na magharibi mwa nchi hiyo hivi karibuni. Omar Mkambara anaarifu.
Serikali ya Niger imesema zaidi ya nyumba 1300 zimeporomoka huku watu 16,000 wakijeruhiwa. Kwa sasa serikali hiyo imewataka watu wanaoishi katika maeneo yaliyoathirika zaidi kuondoka katika makazi yao. Mafuriko kama hayo yalitokea Septemba mwaka jana na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 60 huku maelfu ya raia wa Niger wakipoteza makazi yao.
Na hatimaye ni kwamba wagombea watatu wameteuliwa na wabunge wa Sri Lanka kugombea urais kuziba nafasi ya Gotabaya Rajapaksa aliyejiuzulu na kukimbia nchi hiyo wiki iliyopita kutokana na mgogoro mbaya wa kiuchumi. Hii leo Jumatano, wabunge hao wanatarajiwa kushiriki kura ya siri kumchagua rais mpya. Kaimu Rais Ranil Wickremesinghe ndiye anayedhaniwa kupata ushindi baada ya chama tawala cha Sri Lanka People's Front kumuunga mkono, lakini atakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa mwanasiasa mkongwe Dullas Alahapperuma anayeungwa
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Capital FM Dar es Salaam, Voice of Karamoja nchini Uganda, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Urusi Vladimir Putin amekutana na viongozi wa Uturuki na Iran mjini Teheran, ikiwa ni ziara yake ya pili nje ya taifa lake alipoanzisha mashambulizi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka huu. Kufunguliwa kwa usafirishaji wa nafaka kupitia Bahari Nyeusi ni moja ya ajenda kuu ya mazungumzo hayo, huku Rais Putin akisema hatua imepigwa katika hilo. Zaidi na Halima Nyanza.
Katika mkutano wa viongozi hao, Ayatollah Ali Khamenei wa Iran, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Vladimir Putin wa Urusi, suala la vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria pia lilijadiliwa, kwa Uturuki na Urusi kuunga mkono pande zinazopingana. Mkutano huu wa Tehran pia umekuwa nafasi kwa Rais Putin kuonyesha kuwa bado ana washirika kimataifa wanaomuunga mkono. Akizungumza baada ya mkutano wake na Rais Putin, kiongozi wa Iran Ayatollah Khamenei amesema Tehran na Moscow zinapaswa kuimarisha ushirikiano wao na kudai kuwa nchi za Magharibi ndizo za kulaumiwa kwa vita vya Ukraine. Aidha, Rais Putin pia amemshukuru Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwa kuwa msuluhishi katika mazungumzo juu ya usafirishaji wa nafaka kutoka Ukraine. Ameelezea kuwa licha ya kwamba bado masuala yote hayajapatiwa ufumbuzi, lakini amesema kupigwa kwa hatua ni jambo zuri.
Я хочу вас поблагодарить за ваши усилия, посреднические, за предоставление площадки турецкой для переговоров по проблемам
Nataka nishukuru kwa juhudi zako za usuluhishi na kutoa jukwaa la kuweza kufanyia majadiliano juu ya tatizo la chakula na usafirishaji wa nafaka. Kwa usuluhishi wako tumesonga mbele, sio kwa masuala yote yaliyopatiwa ufumbuzi, lakini ukweli ni kwamba kupigwa hatua ni jambo zuri.
продовольственного характера, по проблемам вывоза зерна. При вашем посредничестве мы продвинулись вперед. Не все вопросы, правда, еще решены, но то, что движение есть, уже хорошо.
Katika mazungumzo ya viongozi hao nchini Iran, rais wa Uturuki pia alikutana pembeni na rais wa Iran Ibrahim Raisi kuzungumzia suala la Wakurdi. Amesema mashambulizi yote dhidi ya jeshi la Wakurdi kaskazini mwa Siria yataleta madhara kwa eneo zima. Rais wa Uturuki amesema nchi zote zinapaswa kushughulikia suala hilo kwa pamoja.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ifade ettiği gibi terörle mücadelemiz büyük bir önem arz PKK, PYD, YPG, FETÖ terör örgütleri her iki ülkenin de ciddi manada baş belası.
Kama alivyoeleza Rais, mapambano yetu dhidi ya ugaidi yana umuhimu mkubwa. Makundi ya kigaidi ya PJAK, PKK, PYD, YPG na FETO ni tatizo kubwa kwa nchi zote mbili, kwa sababu ni tatizo kutokana na kuvuruga amani ya nchi yoyote ile. Kwa hivyo tunapaswa kupambana dhidi ya makundi haya ya kigaidi kwa mshikamano na ushirikiano.
Bunlar hangi ülkede olursa olsun o ülkenin huzurunu kaçıran bir mücadeleyi sürdürmemiz gerekiyor.
Na katika mkutano wa viongozi hao, makubaliano kadhaa yanatarajiwa kusainiwa wiki hii. Tayari kampuni ya mafuta Iran imearifu kutia saini makubaliano yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 40 na kampuni ya nishati ya Urusi ya Gazprom.
Nam ni taarifa yake Halima Nyanza. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko katika uongozi wa juu wa jeshi la polisi. Kubwa zaidi, amemwondoa mkuu wa jeshi hilo Inspekta Jenerali Simon Sirro na kumteua mkuu mpya Camillus Wambura ambaye alikuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Awali nimezungumza na mhariri wa Amka na BBC Florian Kaijage juu ya mabadiliko haya, kwanza nikitaka kufahamu yalitarajiwa.
Mabadiliko haya yalitarajiwa kwa namna fulani, kwa maana kwamba kumekuwepo mazungumzo mengi na mijadala mingi kuhusu utendaji wa jeshi la polisi, na mjadala huo ulikuwa ukipewa nguvu zaidi na mazungumzo au kauli za viongozi kadhaa, akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe ambaye mara kadhaa alizungumza kuhusiana na utendaji wa jeshi hilo na kulitaka kurekebisha masuala mbalimbali, hasa kuhusiana na masuala ya watuhumiwa ambao wanakuwa wanashikiliwa katika maeneo mbalimbali. Na moja ya mambo makubwa yaliyojitokeza katika kipindi hiki kifupi cha rais tangu aingie madarakani mapema mwaka jana 2021 ilikuwa ni suala la uchunguzi juu ya jeshi la polisi katika tukio la Mtwara la mfanyabiashara kuuawa, na polisi ikaunda kikosi, na baadaye rais akasema hapana, jeshi la polisi haliwezi kutuhumiwa, alafu lenyewe likaunda kikosi. Isivyo bahati, bado taarifa hii haijatangazwa kwa umma kuhusu uchunguzi ule, lakini ni jambo ambalo rais mwenyewe hakukubaliana nayo kwamba polisi inaweza ikawa inatuhumiwa alafu yenyewe inachunguza. Kwa hiyo ikateuliwa tume nyingine. Kwa hiyo ni moja ya mambo ambayo yaliwekwa kiwingo juu ya utendaji wa jeshi la polisi pamoja na masuala kadha wa kadha. Utakumbuka pia Chama cha Mapinduzi wa itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka aliwahi kuzungumza kuhusu umuhimu wa kufanya marekebisho makubwa katika jeshi la polisi, japo jeshi la polisi lenyewe lilisema au lilikosoa kauli hiyo ambayo ilitolewa na huyo katibu wa uenezi wa Chama cha Mapinduzi.
Inspekta Jenerali mteule Camillus Wambura ni nani?
Camillus Wambura ni mtu ambaye amekuwa katika jeshi la polisi kwa kipindi na anafahamika kwa wakazi wa Dar es Salaam, wanamfahamu zaidi. Amekuwa ni mkuu wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Baada ya kuingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan alipanda akawa mkuu wa polisi wa kanda maalum Dar es Salaam. Baada ya muda mfupi akapandishwa kuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, nafasi ambayo alikuwa akishikilia mpaka alivyoteuliwa kuwa IGP. Na akiteuliwa kuwa kamanda wa Dar es Salaam, rais alisema kwamba Dar es Salaam ilikuwa katika hali nzuri, lakini inaonekana kwamba Dar es Salaam hali ya usalama imekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo ni kama vile ni mtu ambaye katika mfumo wa kipolisi ni kama ana jina hivi ambalo linafahamika.
Naam, ni Florian Kaijage, mhariri wa Amka na Mkutano wa kwanza wa mazingira kuhusu usimamizi wa maeneo yaliyohifadhiwa na kulindwa kote barani Afrika umefunguliwa katika mji mkuu wa Rwanda, Kigali. Akiwahutubia wajumbe, waziri mkuu wa Rwanda Edouard Ngirente alisema ni wakati mwafaka kwa watunga sera wa Afrika kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba uharibifu wa mazingira na anga tajiri barani humo unakomeshwa. Phyllis Mwatee na taarifa zaidi.
Waandalizi wamesema mkutano huo wa wiki moja utalenga kulinda wanyamapori na maendeleo endelevu barani Afrika sambamba na kuhifadhi turathi za kitamaduni na mila za bara hilo. Wajumbe wanakutana chini ya mwavuli wa muungano wa kimataifa wa uhifadhi wa mazingira. Wajumbe kutoka kote barani Afrika walizindua jana Jumatatu nchini Rwanda mkutano wa kwanza wa bara zima kuhusu jukumu la maeneo yaliyohifadhiwa katika kuhakikisha mustakabali wa sayari yetu. Mkutano wa IUCN wa maeneo yaliyohifadhiwa Afrika, yani EPAC, unafanyika miezi michache tu kabla ya mkutano wa kilele wa COP15 mwezi wa Disemba, wakati viongozi wa kimataifa wanalenga kupitisha mapatano ambayo yamecheleweshwa sana ya kukinga maeneo asili kutokana na uharibifu unaosababishwa na shughuli za binadamu. Waandaji wamesema EPAC italenga kuchangiza jukumu la maeneo yaliyohifadhiwa katika kulinda wanyamapori wa Afrika, kutoa huduma muhimu za mfumo wa ikolojia na kukuza maendeleo endelevu wakati wa kuhifadhi urithi wa kitamaduni na mila za bara hilo. Waziri Mkuu wa Rwanda Edouard Ngirente amesema kuwa ni wakati mwafaka kwa watunga sera wa Afrika kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha uharibifu wa bayoanuai yetu tajiri unakomeshwa. Mwezi uliopita wanachama 196 walifanya mazungumzo kuhusu rasimu ya mfumo wa kimataifa ya bayoanuai mjini Nairobi, lakini walipata maendeleo machache tu katika kutatua tofauti zao. Msingi wa rasimu ya mkataba wa COP15 ni kipengele cha kuteua asilimia 30 ya eneo la ardhi na bahari ya dunia kama maeneo ya ulinzi ifikapo mwaka 2030. Zaidi ya viongozi 90 wa dunia wametia saini ahadi katika kipindi cha miaka miwili iliyopita ya kubadilisha upotevu wa asili kufika wakati huo, wakisema vitisho vilivyounganishwa vya upotevu wa viumbe hai na mabadiliko ya hali ya hewa ni dharura ya sayari. Viumbe milioni 1 vinakabiliwa na hatari ya kutoweka kulingana na wataalamu wa Umoja wa Mataifa, na ongezeko la joto duniani liko njiani kufanya maeneo makubwa ya sayari kupotea. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya bioanuai wameonya mwezi huu kwamba uharibifu mkubwa wa asili ni tishio kwa ustawi wa mabilioni ya watu duniani kote ambao wanategemea viumbe vya porini kwa chakula, nishati na mapato. Mkutano wa Kigali unaendelea hadi Julai tarehe 23 na umewavutia zaidi ya washiriki 2000 kutoka kote barani Afrika na kwingineko, kulingana na waandaji.
Taarifa yake Phyllis Mwatee inatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwake Omari Mkambara mwenye moyo.
Unajua ukisema moyo nimekumbuka una wimbo mmoja wa kizazi kipya anasema moyo sukuma damu. Vingine achana navyo, sio na kiherehere navyo.
Alikuwa nani yule?
Anaitwa Dogodito eh.
Edito, yes.
Moyo sukuma damu.
Naam.
Naam, na moja kwa moja nianze na taarifa kutoka kwenye klabu ya soka ya FC Barcelona ambako hapo jana usiku walimtambulisha rasmi Robert Lewandowski kuwa mchezaji wao mpya akisaini mkataba wa miaka 4 ambao ametumia kiasi cha euro milioni 50 kuweza kupata saini ya mshambuliaji huyu mwenye miaka 33 ambaye ametoka kwenye klabu ya Bayern Munich ya kule nchini Ujerumani, ambaye ameeleza kwamba hadithi yake na Munich imefika mwisho na anafungua ukurasa mwingine mpya. Na tayari Robert Lewandowski amejiunga na wenzake huko Miami nchini Marekani wakienda kucheza mechi za kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini Hispania na michuano ya kimataifa. Lakini hapo jana usiku pia FC Barcelona walicheza mechi ya kirafiki na Inter Miami ambako FC Barcelona waliweza kushinda kwa goli 6 bila majibu. Lakini taarifa nyingine ambayo inahusu usajili ni kwamba klabu ya soka Real Sociedad imemsajili Mjapani Takefusa Kubo kwa miaka 5 akitokea Real Madrid, na taarifa hizi ziliweza kuthibitishwa jana usiku na klabu hiyo. Nyota huyu mwenye miaka 21 anaondoka Madrid baada ya kutolewa kwa mikopo kwa misimu kadhaa ambako alienda kucheza pia kwenye klabu kama Mallorca. Kubo amecheza timu ya taifa ya Japani kwa takriban michezo 18 na akifanikiwa kufunga goli moja peke yake katika mechi hizo za kimataifa. Lakini taarifa nyingine inamhusu nyota wa klabu ya soka ya PSG Neymar dos Santos Jr. Taarifa zinasema kwamba PSG walikuwa tayari kumruhusu Neymar kuelekea Manchester City na waweze kubadilishana na Bernardo Silva, lakini Manchester City wamekataa ofa hiyo. Kwa hiyo Neymar ataendelea kusalia kwenye klabu ya PSG, lakini kama ofa yote nzuri itatokea, basi PSG wako tayari kuweza kumwachia Neymar kuondoka kabla ya dirisha hili la usajili kuweza kufungwa. Man City wanaona kama dili hii haitakuwa na maana kwao. Lakini Chelsea wamekubali kutoa kiasi cha pauni milioni 60 kwa klabu ya Sevilla ili kuweza kumpata Mfaransa huyu ni mlinzi Koundé ambaye amekuwa pia akiwaniwa na FC Barcelona, ambao pia Barcelona wanasema sasa wanataka kurekebisha safu yao ya ulinzi. Kwa Chelsea anaweza akakumbwa na Msukosuko kwa sababu Barcelona pia wanamtaka. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Chelsea wako tayari kumwachia Cesar Azpilicueta kuelekea Barcelona bure. Hii ni baada ya kuwameweka kikosi chao vizuri. Haya, naambiwa wakati si rafiki, niseme kwa heri kwa sasa.
Naam, shukran.